Leo tutaenda kuzungumzia Speed of Light, Time and Space. Kuna kitu kimoja katika ulimwengu ambacho kinashinda kila kitu, ambacho ni mwanga. Kwa sekunde moja tu, mwanga unasafiri zaidi ya kilomita milioni 300. Kwa mfano, mwanga kutoka jua unachukua dakika 8 pekee kufika duniani, licha ya umbali wa kilomita milioni 150. Lakini swali kubwa ni hili: kwa nini kasi ya mwanga ndiyo ya juu zaidi, na mwanga unawezaje kubadilisha muda na nafasi? Fikiria treni ya umeme inakimbia kwa kasi ya ajabu, ukiwa ndani yake unawasha tochi mbele yako. Kwa akili ya kawaida, mtu aliyesimama nje angetarajia mwanga huo uongeze kasi ya treni, lakini la hasha. Mwanga unasafiri kwa kasi ile ile kwa kila mtu bila kujali upo ndani ya treni au umesimama nje. Hii inamaanisha kuna kitu lazima kimebadilika, na hicho ni nafasi na muda wenyewe. Sasa fikiria mapacha wawili, mmoja anakaa duniani, mwingine anapaa kwenye roketi. Karibu na kasi ya mwanga kwa yule aliye kwenye roketi, saa yake inagonga kawaida, lakini kwa ndugu aliye duniani saa yake inacheleweshwa. Hii inaitwa time dilation. Kwa mfano, kama roketi inasafiri kwa miaka 5 kwa mujibu wa saa yake, anaweza kurudi duniani na kukuta ndugu yake amekuwa mzee kwa miaka 50. Hii si hadithi ya kisayansi, ni ukweli uliohakikishwa na majaribio. Muda si peke yake unaobadilika, hata nafasi hubadilika. Ukiwa karibu na kasi ya mwanga, umbali unaopimwa unaonekana kupungua. Mfano, umbali wa nyota fulani unaweza kuwa miaka ya mwanga mamilioni, lakini kwa abiria aliye ndani ya roketi inayokaribia kasi ya mwanga, safari hiyo ingeonekana fupi zaidi. Kwa hivyo, safari za umbali zinazotuchukua maelfu ya vizazi kwa abiria wa roketi zinaweza kuhisi kama safari ya miaka michache tu. Nitaeleza mifano ya maisha halisi. Saa za kwenye ndege. Saa kwenye ndege ya kasi kubwa hupungua kidogo ikilinganishwa na saa ya ardhini. Wanasayansi wamethibitisha hili mara nyingi tu. GPS kwenye simu yako, satellite zinazozunguka juu hufanya kazi sahihi kwa sababu wahandisi huzingatia mabadiliko ya muda kutokana na relativity. Bila hivyo, GPS ingebeba makosa zaidi ya kilomita 10 kwa kila siku. Mwanga huweza kuchukua takriban sekunde 1.25 mpaka kufika mwezini, lakini roketi ni takriban siku 3 mpaka siku 4 mpaka kuweza kufika mwezini. Sasa unaweza ukapata picha halisi jinsi mwanga ulivyokuwa na spidi.